Cases of insecurity, a situation they have blamed on laxity by security agencies in tackling criminals who have been terrorizing them. Residents claimed that at least 5 people have been killed in the recent past, but efforts to seek justice and ensure the suspects behind the killings have never been fruitful. In the recent incident, Peter Macharia, aged 31, was attacked and killed by unknown assailants on Thursday as he went home from work.
Nyandarua haitakuwa dumping site ya wale watu wameshindwa na kazi. Hiyo maisha tunapoteza sio maisha ya ng'ombe, sio maisha ya mbuzi, sio maisha ya kondoo, ni maisha ya binadamu.
Mimi Kenya ningeomba Bwana Kindiki, mheshimiwa nini mkubwa wetu, atutafutie security iongezwe katika kaunti ya engineer. Tutafutie security iwe mingi sana.
Unapata kuna watu wengine wako idle sana, ama tuseme wanafanya kazi ya kuiba ama kuchukulia watu vitu, wanakuchukulia. Saa zingine hata unachapwa. Kuna wengine siku hizi wanashika wengine sijui hizi tabia.
Mateka sijui nini.
Tunaomba usaidizi kama sisi wakalizi wa hapa Sademoto, tupewe mwangaza kama gavana yetu, tupewe mataa ikue tukue tunakaa vizuri.
Kwenye mwangaza hakuna hizo mangori za kama hizo. Hata kama sio mwangaza peke yake, unajua kuna mwangaza ingine haiwezi fika kwa mto, lakini kama kuna mwangaza atupatie hiyo security na tutafurahia.
And that story from Nyahururu, Texas, to a fast commercial break right here on News Desk. Don't go too far. We'll be back with much more.